Katika jina la Yesu Kristo. La ramashantelelelebosia. Erana shanalalalala mazekete. Ikirina la mazekete. We say you are Yahweh, there is none like you. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Call him your Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Master, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. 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 You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, Jesus, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Lord, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, Father, we call you Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Jesus, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Inua sauti yako mwabudu Bwana asubuhi ya leo kutoka kwa moyo wako. Oh, na kushukuru Bwana na kuheshimu na kuhimidi mwaminifu mkuu, matendo yako ya ajabu. You're the King of Kings and Lord of Lords, you're the Most High God. You're the excellent God you are. Na yasa ndagabalisi alama yazukuhusa kahaba didi ya bazaya na tihisi kipikapa yazuhula tihisi kabagadia na yato lalidia yahuza bibia balokopo yozokopolisia labala yakihisiti bia bazagada. You are God Almighty, you never change. I glorify your holy name. We praise your holy name. Oh, we love you, my God. We love you, Master. Nayandibis ayanga na yogo biabalala yolozohuko bizigi. From the rising of the sun to the going down of the same, your name is be glorified. You all reign forever. You all does what no man can do. It is you will love, it is you will always you glorify. Ayazi gibi kabada yazuka halabadis yagupuhusa katayala yagaba timidisaka yalusuhula bibya bazaya yalusihiki baguda balaba yusuhuka pandadia dazaya yalipi bibya bazagada na ukapobya balotiriri laugopobya basakata yagabidia basayalala yasuhuka pa. Come on, somebody pray. I thank you for the season, Lord. I thank you for this season of 3 months.
Of great shifting, of great lifting, of initial doors open. I give praise to your name. I glorify your name. Oh my aziti lolola yakapandia makala yosokopuhusa kapandaga nayati didia dolala yokapalaga didiaba. Wisdom of God, I pray, shall be our portion, shall fill our hearts, shall fill our mind. Lord, we shall know what to do in the name of Jesus. None of us shall stagnate, none of us shall regret, none of us, Lord, shall miss a moment of visitation in the name of Jesus. I pray grace to enter whatever stood our way. Take previous, I declare and declare, this city shall not be able to stand. Whatever tries, Lord, to upon, oh God Almighty, to slow what you are going to do. I declare and declare to not survive this time down. I pray we shall be not to miss in the mighty name of Jesus. Father, I give you glory. Father, I give you honor. I magnify your holy name. Shakamandusia kala la suhula panditi ya maya yozukuhusa pandia bagada. Holy Lamb of God, Holy Lamb of God, Holy Lamb of God. It is you we love. We honor, we adore you. I pray, dear Lord, every service shall be great. I pray initial expansion of every service in the name of Jesus. I pray initial shifting in the name of Jesus. I pray, King of Glory, I wrestle principalities, powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. Lord God Almighty, I wrestle, I pray. He shakanda bagula bideti asaya laga datayama ya zukopa tiataya la lakaya laguda. In the mighty name of Jesus, how I praise you, dear Lord. I honor you, King of Glory. You are faithful, you are mighty, you are God, you never change. You never age, O Lord. You reign on high. You alone is our God. How I praise you, Jesus. Yezokopuhusa dedia dolalala yokapandia malezere liakula malamalama yozabedia malosokopo yokula dedia mazaya. Holy Lamb of God, I thank you, mighty God. I thank you, King of Glory. We thank you, Jehovah. We thank you for this day. Oh, it shall be great. We shall see our mighty way. We shall walk, Lord God, in the victory of the Almighty. None of us shall be a victim. We are more than conquerors. I worship you. I give you glory. I give you praise. Holy Lamb of God, Holy Spirit of God, have your way in us. Have your way in us. Have your way in whatever we engage to do. Oh, lead the way we follow. We deserve of you. I thank you and I honor you. Be glorified. Receive all the praise. In Jesus' mighty name, somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Wewe uko zaidi ya mshindi. Hauwezi ukafanya mambo kama kawaida, ni majira yako, na utaona Bwana akitenda mambo makuu kwa majira haya. Amen. Hallelujah. Wakati wengine wanakaa watambui, weka like sons of Issachar, they distinguish themselves kwa kujua nyakati na majira na kujua jinsi ya kufanya. Kuambia siri moja ya kujua jinsi ya kufanya, to be available in the house of God. Amen. Hallelujah. Is to obey the word, is to serve God. As you do that, naye Bwana atafanya kile ambacho ameahidi kwa majira, na itakuinua tu bila kung'ang'ana, na utaona wema wa Bwana. I want us to make our confession. 1, 2, 3, go. And God is able. 1, 2, go. God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Glory to God. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lima, Marita Linus, put our hands together in honor of the grace of God. Amen. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, unaenda mbali, pigia Bwana makofi kwani ndio shujaa. Hautazuilika kwa jina la Yesu. Asante kwa Bwana wabariki.
Na watende wema, wapigie kwaya makofi mazuri. Ni wa kimataifa, wanaenda mbali, wataongezeka, watakuwa wachache. Sema amen. Asante. Ningependa tuketi vizuri, kaa karibu na jirani, sababu kile ambacho takufundisha sitaki kikose hata kidogo. For it shall come to pass not many days from today. I say it shall come to pass, to not tarry. Hallelujah.
Amen.
Oh Jesus. Oh Jesus. Bwana ni asante. Matthew chapter 15. Matthew chapter 15. Sorry, chapter 17 verse 15. Tukifika pale tuseme amen. Bado hatujafika.
Amen.
Haya, tusome pamoja. Matthew 17 verse 15.
Lord,
Lord, have mercy on my son, for he is lunatick and sore vexed. For ofttimes he fallen unto the fire and oft into the water. Verse 17. And Jesus answered and said, O faithless and perverse generation, how long shall I bear with you? How long shall I suffer you? Bring him thither to me. Verse 18. And Jesus rebuked the devil, and he departed out of him, and the child was cured from that very hour. Verse 20, Jesus said unto them, Because of your unbelief. For verily I say unto you, if you have faith as grains of mustard seed, you shall say unto the mountain, Remove hence, and be yonder placed, and shall be removed, and nothing shall be impossible unto you. Verse 21, howbeit this kind goes not, except by prayer and fasting. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongea kuhusu about what does the Lord require of us, ama ni nini Bwana anahitaji, ya kwamba tumepokea neno la kinabii, ya kwamba tumepokea ni majira kwamba miezi mitatu Bwana atabadilisha hadithi yako kabisa. Nini ambacho inahitajika ili hilo neno lifanyike? Na tukaona kwamba kutokana na neno la kinabii vile Papa alisema ni kwamba the Ark of Covenant, ama ni sanduku la agano. Kwa ile sanduku la agano tukasema that is ni ishara ya the presence of God, ni neno la Bwana, na neno la Bwana ni kitabu cha sheria ama cha Torati ambayo unaambiwa study it continually, meditate day and night, observe it, obey everything that is written in it. Na maandiko inaendelea kusema only then will you prosper and succeed in all you do. Na kwa hivyo kama ni kutii kile ambacho kimeandikwa, katikati ya mambo mengi ambayo tutaangalia, ningependa tuendelee moja ambayo nilisema ni great faith ama ni imani kuu, na ningependa nijengee zaidi kuhusu imani kwamba kama neno la Bwana litatimia kwa maisha yako, kama utaona hayo mabadiliko ambayo yamesemwa yakitimia kwa maisha yako, utahitaji uwe na imani. Tarudia. Nasema kama kile ambacho Bwana amesema kitatimia kwa maisha yako, haya majira bila kuchelewa, utahitaji uwe na imani. Tusimame kwa miguu yetu, kila mmoja simama, simama. Nasema kama neno la Bwana litatimia kwa maisha yako haya majira, utahitaji uwe na imani. Haleluya. Hebrews chapter 4 verse 2. Ile imani ambayo unaongelelea si imani ya kusema niko na imani kwa kichwa, ama maandiko inatuambia jambo kuhusu imani. Inasema kwamba wengine walihubiriwa Injili Lakini haikuwafaidi kwa sababu hawakuichanganya na imani. Injili ilikuja ama neno iliwajilia kama vile ilitujilia ya kinabii, wakatabiriwa Bwana anafanya haya majira, lakini tunaambiwa haikuwafaidi sababu hawakuichanganya na imani. Haleluya!
Amen.
Na kwa sababu hawakuichanganya na imani, tunaambiwa the gospel was preached. Sikia hapa, angalia hapa. Nasema indeed the gospel was preached unto us. Kwanza imehubiriwa kwetu kama vile ilihubiriwa kwa wengine, lakini tunaambiwa wengine hao ambao haikuwafaidi sababu hawakuichanganya na imani. Na tunaambiwa kwa sababu hawakuichanganya na imani, wale ambao walisikia haikuwafaidi. Na hii imani ambayo tunaambiwa tu hawakuichanganya, tunaambiwa it comes by hearing, Romans chapter 10 verse 17. Huja kwa kusikia na kusikia na kusikia. Yaani ni kusikia neno na unasikia na unasikia mpaka ile imani inakuja na inaumbika. Kisha ikiumbika, unaichanganya ile neno na ile imani, ile neno lilete mazao ama lifanyike halisi kwa maisha yako. Na kama utaichanganya ndio utaweza kufanyika kile Bwana ambacho anasema kifanyike. Acha nikuonyeshe jambo. Ukisoma Zaburi, I think verse 27, chapter 27 verse 4. Maandiko inasema hivi kwamba hebu tuwekee Zaburi 27 verse 4, inasema jambo moja linahitajika. Tutakuwa tunafika pale hivi karibuni. Kwamba acha kwanza nipoza hapo tukienda kwa screen. Kwamba hii imani ambayo tunasema tunahitajika tuchanganye, tunaweza tukaketi. Tunahitajika tuchanganye nayo neno, ni kwamba ni jambo ambayo inaumbika, si kitu ambayo mtu aseme kwa inaumbika kupitia kusoma neno na kuitafakari na tukitafakari mpaka imani inajengeka. Sema amen sasa.
Amen.
Na hiyo imani ikijengeka ndio inakusababisha is a currency in the realm of the spirit, ama ni uwezo wa kutransact, wa kununua, ni kama pesa. Ni media of exchange inatumika. Imani, bila imani huwezi ukampendeza Bwana. Bila imani huwezi ukapokea chochote ambacho ni spiritual. Na kwa hivyo hii imani ambayo inakuja kwa kusikia neno, neno la Bwana linakuja. Angalia hapa, neno la Bwana linakuja na likija, ukisikia na ukisikia, inajenga imani, ina clear the doubts. Na ikijenga imani, ile neno ambayo imejenga imani, hiyo imani imechanganya na neno. Ukichanganya na neno, tunaambiwa ile neno sasa inakufaidi. Ukichanganya na imani inakufaidi. Wengine waliambiwa ni majira yenu ya pumziko, lakini wakakataa kuingia kwa pumziko sababu hawakuchanganya ile neno ambayo waliambiwa na imani. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia hivi kwamba Jesus answered and said unto him, Martha, thou art careful about and troubled of many things. Luke chapter 10 verse 41. Usitoke hapo Zaburi. Luke chapter 10 verse 41. Yesu ametembelea jamii nyingine. Angalia sasa, this is a choice. Ametembelea ile familia, lakini wakawa Martha anashughulika kufanya kuhakikisha yale mambo ya kawaida iko sawa, hospitality haya, anashughulika na mambo mengi ili ahakikishe Yesu amesikia kama amehudumika vizuri. Na angalia hapa, wakati ambao anashughulika hivyo, akafika mahali akamwambia Yesu, waonjali kwamba Mariamu ameniachia kazi zote, mwambie anisaidie. Lakini Yesu, maandiko yanasema Mariamu alikuwa ameketi miguuni pa Bwana, akifundishwa ama akisikia neno. Sikia, alikuwa mahali Yesu yuko akijenga imani. Alikuwa mahali Yesu yuko akitaka kusikia what he said. Na Yesu akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na mambo mengi. Jambo moja linahitajika. Mwambie jirani yako, jambo moja linahitajika.
Jambo moja.
Mambo mengi yanaweza kuja, lakini mengi yanaweza kudistract, but one thing is required. Na akaambiwa, lakini Mariamu ameipata yeye.
Hiyo ambayo unaona kana kwamba yeye ndiye ako kwa makosa, jambo moja lahitajika, na tunaambiwa ameipokea, ameipata. Na anaendelea kutuambia kwamba kile ambacho amepokea hawezi akanyang'anywa na mtu, hawezi akapokonywa. Sikia, kuna mambo unaweza ukapokea na ukapokonywa. Mtu anaweza kuwa na pesa na akanyang'anywa na wezi, anaweza kuwa na land zikagrabbed, lakini kuna mambo mengine ukipokea huwezi ukanyang'anywa na mtu. Sema amen. Na hiyo tunaambiwa one thing is required, jambo moja linahitajika. Na tunaambiwa huyu Mariamu amepokea, anasema and Mary has chosen that good part. Amechagua hiyo sehemu nzuri ambayo haitachukuliwa kutoka kwake na mtu yeyote. So unaona, it is a choice that someone has to make. Na Zaburi anatuambia hivi, that one thing that is required, chapter 27 verse 4, tusome pamoja na wewe. Go.
One thing of my Lord that I seek,
Ehe. Ongeza sauti. Anza tena, 1 2 go. One thing have I desired of the Lord.
one thing that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, and to inquire in his temple.
Kwa hivyo Daudi anasema jambo moja, hiyo ambayo Yesu anasema is jambo moja ambayo hawezi akapokonywa. Na Daudi anasema one thing have I desired. Kuna mambo mengi, asemi nimetamani ufalme ufalme, lakini anasema hili nikae kwa nyumba ya Bwana, hili nikae miguuni pa Bwana nikifundishwa kwa lugha nyingine, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, siku zote za maisha nikae kwa nyumba ya Bwana, kwa uwepo wa Bwana. Anasema behold how beauty, to behold the beauty of the Lord, ili nikiona wema wa Bwana kwa katika hekalu yake ama katika hekalu lake. Naye Apostle Paul anasema hivi, I count it to myself to have not achieved, but one thing I do, one thing. Philippians chapter 3 verse 13. Jambo moja nafanya, anasema nasahau mambo yote na naweka kando, reaching out forth to those things which are before, nikitazamia yale mambo ambayo yako mbele yangu. Na anasema hivi kwamba I press toward the prize of the high calling, kwamba anajitahidi na kasa mwendo kwenda ile ambayo ni anasema na kasa mwendo nifikirie mende ya dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amejua kuna mwito mkuu ambao uko mbele, na kwa hivyo anasahau yale ambayo anakaa kana kwamba amepokea. One thing is required, stretching forward. One thing is required, trusting God. One thing is required, building your faith. Amen. Naangalia hapa mahali tumesoma sasa, maandiko inasema hivi kwamba kuna kitu Yesu anafundisha kwamba hiyo imani yako ukijenga hiyo ambayo tumesema inajengwa kusikia neno, hakuna jambo ambalo itakuwa haliwezekani kwako. Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema bwana mmoja alimletea mtoto wake na kwa bahati mbaya akamkosa, na wale ambao alipata walikuwa ni wanafunzi wake, na maandiko yanatuambia walipomletea walijaribu kwa uwezo wao, lakini ikashindikana. Pepo akakataa kutoka, na yule bwana akakasirika. Angalia huyu bwana hakuwa na option nyingine, kama ni kwenda mahali kokote alikuwa amepeleka mtoto tangu utotoni, lakini wakati amemleta kwa Yesu alikuwa ndio the only hope ako nayo. Na wakati ambao alishindwa kutoa pepo, wakaanza kusosana ama kujadiliana. Na maandiko yanasema wakati Yesu alikuja akitoka mlimani, anatoka mlimani, hakutoka kwa kitanda, akapata wanasozana, akauliza muongelelea nini nao, mwaziliana nini, mwajadiliana nini? Na yule bwana akajibu. Swali ilikuwa imeulizwa wengine, Sababu ilikuwa there is no dealings. Na Bwana akatokea katika leo akasema, "Master, I brought my son unto you. He is lunatick." Ama nimemleta kijana yangu kwako ili umponye, ako na hali ya kifafa na kila mara hii pepo ikimwingia umwangusha kwa maji na kwa moto. Wanafunzi wako ndio nimepata, lakini wameshindwa kumponya mtoto. At that point Yesu akajua mizozano inatoka wapi, na akawaambia, "Oh faithless generation, oh Lord, perverse kizazi kilichopotoka na kisichokuwa na imani, nitavumiliana nanyi hadi lini?" Au ni wanafunzi anawaita hivyo. Na baada ya kuuliziwa akasema, leteni mtoto kwangu. Sikia. Yale ambayo yanakaa mbali sana kwa wengine, Yesu anasema ulete kwake. Sema amen.
Amen.
Yale ambayo yamekaa kana kwamba hayawezekani, haya majira Yesu anakuambia leta kwake. Na akasema, njooni kwangu nyinyi wote ambao mnasumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitakupumzisha. Maandiko yanasema akaletewa yule kijana. Na maandiko yanatuambia akauliza how long? Akaambiwa tangu utotoni. Hii pepo imemsumbua tangu utotoni, imejaribu kumweka kwa maji, hiyo ni kumzamisha, imejaribu kumweka kwa moto, kumchoma. Tangu utotoni imemsumbua hiyo miaka yote. Kwa hivyo unaambiwa wako wa mtoto huyu, hata kama anaitwa kijana, was not tangu utotoni, si mtoto ambaye ni kubebwa, alikuwa age sana. Na tunaambiwa and Jesus rebuked the demon, akaikemea na ikatoka, na mtoto akapona mara moja. Next. Then the disciple came to Jesus privately. Alipokemea ile pepo ambao walizozana, toka toka, sitatoka, ikatoka mara moja. Kisha wakamujilia kwa siri, wakamuuliza, kwa nini tulishindwa kutoa pepo? Yesu akawaambia hivi, number one, because of your unbelief, kwa kutoamini kwenu. Hiyo siku moja tulifukuza moja usiku mzima, nilikuwa high school wakati ikakataa, na hiyo swali ikanisumbua miaka mingi sana, more than 7 years nilikuwa najiuliza why, sababu kama ni kuomba, kama ni kufunga, but nikajua baada ya 7 years kwamba kuna mengine inaitwa this kind, na sio this kind only, kuna mengine inakuanga na legal ground kwamba unless mwenyewe, kama mwenyewe amekubali willingly, hakuna external force inaweza kuja kuiondoa. Amen.
Amen.
Ni yule ambaye amekubalia ndiye kwanza aiondoe, sababu he did it willingly. Na sasa angalia, maandiko inasema Yesu akawaambia, number one, because of your unbelief. Kwa hivyo kama mnaweza ua kutoamini kwenu, anaambia for surely I say unto you, kama mngekuwa na imani kidogo, as small as mustard seed, anasema hiyo kidogo inahamishaga milima, si mapepo. Ile kidogo, the least. Angalia vile sasa inatuonyesha watu wengine ambao tunasema tuko na imani vile hatuna imani. Anasema kama mtakuwa na kidogo as mustard seed, mtaambia milima ng'oka hapa, pandika baharini, na milima anasema it will move, na milima itaondoka. Na anasema nothing, tusome sisi wote, nothing. Tusome kwa nguvu wapendwa. Tuanze tena 1 2 3 2.
Nothing will be impossible for you.
Mkusoma, hebu mara nyingine 1 2 3 go.
Nothing will be impossible for you.
Nasikia watu watatu tu.
Because
Na sema nothing will be impossible for you.
Nothing will be impossible for you.
nothing will be impossible for you.
Kama uko na imani kidogo, tunaambiwa ile kidogo as small as mustard seed. Qualification yake ndio hiyo.
Kama unaweza jenga yule mdhaifu kabisa, hakuwa na kidogo, as small as mustard seed. Tunaambiwa it moves mountain. Number two, nothing will be impossible with you. Na hiyo kidogo, si ile kubwa. Hiyo ndio the least. Ile the least inafanyanga mambo mawili, inaua impossibility na inahamishanga milima. Ile kidogo, the least. Kwa hivyo hatujui ile kubwa nayo inafanya mambo gani. Naangalia hapa, akawaambia how about this kind, akawaambia lakini hii namna hii haiendi ila kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine ambayo huyu anakatalia ni mazito, ama ni kama principality, ni strongholds, ni ngome. Lakini tunaambiwa hizo ngome, tunaambiwa mambo matatu sasa hapa. Number one, itaondoka kwa imani. Amen.
Amen.
Number two, kama ni ngome, tunaambiwa inasikianga maombi ya kufunga na kuomba. Hiyo ni level nyingine ya juu ya kujenga imani yako. Lakini angalia sasa, nikuonyeshe jambo kwamba haya majira, haya mambo yote utayafanya, utahakikisha imani yako iko thabiti. Nasema hautakuwa na ile kidogo, utakuwa na imani ambayo ni kuu. Sema amen.
Amen.
Utakuwa na imani ambayo ni kubwa, utajenga utoke kwa hiyo kiwango ya kidogo na ukuwe na imani kubwa ambayo itafanya mambo makubwa. Sema amen.
Amen.
Na utaijenga kupitia kusikia neno, na pia utaijenga zaidi hata wa kufunga na kuomba. Mtu ambaye anaenda mbali, mpendwa, kufunga na kuomba is not optional. Hautategemea kupangiwa, utajipangia yako, sababu wewe ndio unajua yale mambo ambayo unataka uyahamishe. Hii itakuwa ni dhiaka kubwa ama itakuwa ni aibu kubwa upate jambo ambalo limekuhangaisha miaka 10, uambiwe hii ni kitu ambayo ungefungia tu siku 2 naishe, nayo ndio imekusumbua miaka na miaka. Ama uambiwe hii kama ungechukua tu just 24 hours ya kuiombea ingeisha, lakini upande ilimefuata mpendwa maisha yake yote na ikaendea watoto, kitu wangetamatisha na 24 hours. Inaitwa this kind. It is so notorious. Nasikia maombi ya kufunga na kuomba, na kuna mambo mengine ambayo yamekaa kana kwamba ni sehemu yako na uyapendi. Haya majira utayahamisha kwa kufunga na kuomba.
Amen.
Sasa kwa Yohana 6 inasema hivi, John chapter 6 verse 28, maandiko inasema, then said they unto him, what shall we do that we might work the works of God? John 6 verse 28. Maandiko inasema Yesu aliwauliza makutano, walikuwa wanamwambia, umeenda wapi? Nimekutafuta. Akawaambia, mmenitafuta si kwa sababu mnahitaji, ni kwa sababu niwapee mikate jana, mnatafuta mkate. Na akaanza kuelezea mambo akiwaambia, I'm the bread of life, na yule ambaye atanikula atakula huu mkate ambao napeana, ndio neno la Bwana, na kunywa maji, anasema huyo hatapata kiu, hataona njaa. Na kwa hivyo wakati anaendelea, wakamuuliza, sasa tufanyeje Bwana ili tufanye kazi za Bwana? Watu wanahitaji kutumikia Mungu, watu wanahitaji kufanya kazi za Bwana, lakini walipomuuliza tufanyeje, kwa lugha nyingine, tufanyeje ndio tupokee kutoka kwa Mungu, tufanyeje tuone wema wa Bwana, tuone baraka za Mungu, tufanye nini tuone neno la Bwana likitimia? Yesu akawaambia hivi, one thing is required. Tuisome na wewe. Jesus answered unto them, go, this,
The work of God.
hii ndio kazi ya Mungu. Angalia ile kazi ya Mungu anahitaji.
You believe in
That
You believe who he sent.
hiyo ndio kazi ya Mungu. Yaani wakati mwingine tarajia mengi, lakini Bwana anatafuta jambo moja, believe. Believe in Jesus. Muamini yule ambaye alimtuma kwamba ana uwezo, kwamba alimtuma kufanyia Acha nimalizie hapa kwamba hii statement iko na uzito zaidi, sababu kanisa imekaa like any other religion, sababu hatujajua hiyo, hatujajua kile ambacho Bwana alitutendea, hatujajua the package we received, na kwa hivyo tumekaa like just any other religion. Lakini tukijua na iumbike ndani yetu 100 kwa 100, tutaanza kuona utofauti mkubwa, tutaanza kuona mambo makubwa, tutaanza kutendesha mambo na yanatendeka, sababu tuko na ufunuo. Amen. Tunaambiwa just believe in him. Kwa jambo lolote, uponyaji, whatever you are doing, believe in him. Hiyo ndio kazi ya Bwana. Before you do anything else, mwamini yule ambaye alikutuma. Na hiyo ikiwa ndio benchmark ama ndio nanga yetu, yale mambo mengine yatajialign. Sema amen.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, saidie that we may work the works of God, that we may believe, that doubt may die in our hearts, that we may know you even more. I worship you. This season will never miss, but we shall see the great lifting for the glory and honor of your name. I worship you. This day be great. In Jesus' name we pray. Amen. Sema amen.
Amen.
Ambao chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako ya imani. Kama uko na special seed, kama fungu la 10, itayarishe tumwabudu Bwana. Saidia na kamera naomba. So kama walipa na M-Pesa ni paybill 99 1070, account 2A 2A NYALI WEST. Za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, panue mipaka yetu, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Kutukuza kwa maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana.